Mtazamaji, Sajuki Online TV leo ipo katika viwanja vya Dole. Viwanja hivi ni maarufu kwa maadhimisho ya siku ya wakulima, ambapo kabla hujafika katika kilele kunakuwa na juma la maadhimisho ambalo linaanza tarehe 1 na kilele chake ni tarehe 8 ya mwezi wa 8. Wakulima na wadau mbalimbali wa kilimo wanapata fursa ya kutembelea maeneo haya na kujifunza mambo mengi kuhusiana na kilimo. Sajuki Online TV leo tupo hapa kwa kuangalia ni jinsi gani matayarisho yanaendelea katika viwanja hivi. Nikusihi tu ubaki hapo hapo ujionee ni maandalizi gani yanaendelea katika viwanja hivi.
Kwa majina naitwa Jafari Taragu, ni msimamizi au msomeshaji katika ploti yetu ya Stone Town. Tuna mambo mengi ambayo tunafanya katika kilimo, zaidi tunadili na kilimo hai au kilimo hifadhi. Maandalizi mpaka sasa hivi tunaendelea na maandalizi ya maonyesho Nane Nane, na maandalizi kwa halisia yako vizuri, tunapambana nayo katika namna zote. Na kama unavyoona yako mazao mbalimbali ambayo yapo kwa ajili ya maonyesho ya Nane Nane. Tuna kusudi kubwa, tuna malengo makubwa sana katika eneo letu, ikiwa ni maana ya kuwafunza watu watambue nini maana organic. Tuna kazi kubwa sana. Wako watu wanaosomesha, wanaoelekeza kilimo cha kemikali, lakini wako watu wanaoelekeza kilimo cha organic. Sisi tunadili na usalama wa binadamu, lakini tunadili na usalama wa ardhi yetu ili kutunza ardhi. Tunahitaji nini? Tunahitaji bidhaa za organic. Kwa hivyo basi, ili uweze kupata elimu ya kilimo iliyo bora na iliyo hai, kwanza tokea kwetu hapa kwenye maonyesho. Ukishafika hapa utapata elimu ambayo ni bora na ni nzuri kwa ajili ya maendeleo yako, kwa ajili ya kutunza ardhi yako na vitu kama hivyo. Lakini kuna watu ambao huwa wanasema maeneo yao ni madogo. Kwa maana wanapokuwa nyumbani wanashindwa kufanya kilimo kidogo kidogo ili wasaidie kwenye kupata mboga mboga na vitu kama hivyo. Hapa tunakwambia wewe una kitu kikubwa na una ardhi kubwa. Kwa nini? Viko vitu ambavyo huwa tunavifanya kuwasaidia. Kwa mfano kama unavyoona hapa kuna matairi, kuna haya matairi unayoona mbele yangu hapa. Haya matairi unaweza kuwa na eneo dogo labda sentimita au maybe sentimita 10 au kadhaa, au mraba ambao labda ni hatua 10 au 5 kwa 5, ukaweka matairi yako labda matano, ukapanda mboga mboga, inaweza kukusaidia na ikakuinua wewe kupata mboga na kupunguza gharama.
Ambao ni sehemu yetu. Si hapa tunajishughulisha sana na uuzaji wa maua pamoja na nasara, yani kitalu cha miche. Kwa maonyesho haya mwaka huu tumejiandaa vizuri na natumai atakuwa maonyesho ni mazuri. Tumejiandaa kabisa, yani itakuwa na bidhaa tofauti tofauti za kuonesha wateja wetu pamoja na watu wengine kabisa ambao wanaopenda maua watakutana na maua kama ile mfano wa Jesus, maua wanayopenda. Tutakuwa na maua tofauti tofauti kabisa yaliokuwepo hapa. Maonyesho mwaka jana tulichokiandaa nilikuwa ni vitu tofauti tofauti, nilikuwa ni vizuri zaidi. Tulikuwa hatuna kitu kimoja ambacho kilikuwa kinafahamika kama pilipili zile za rangi nyingi, wengine wanaita makucha ya simba, kama ushawahi kuziona zile pilipili zile ambazo kuna za kwanza uzaji wake zinakuwa nyeupe, alafu zinakuwa rangi zambarau, alafu zinakuwa orange, alafu zinakuwa nyekundu. Nachoambia wananchi wasikose kuhudhuria ndani ya sherehe hii, waje kwa wingi, waje wajifunze na watambue kuna vitu vizuri vizuri huku vya kujionea.
Kwa majina naitwa Staff Sergeant Hamis Suleiman Masudi, ni mkuu wa division hii ya kilimo kwa hapa maonyesho ya kilimo Nane Nane. Kwa hapa maonyesho ya kilimo Kizimbani kwa mwaka huu kama chuo cha mafunzo tumekuja kuonesha ile zana yetu ya chuo cha mafunzo ambayo kuzalisha na kurekebisha pia. Kwenye kuzalisha tumeonesha mazao ambayo tunazalisha. Ukiangalia maanake tumeonesha mazao ambayo tunalima kibiashara, uzalishaji, na vile vile tumeonesha mazao mboga mboga. Lakini kwenye kurekebisha tumeonesha vipi wale ambao wanakosea jamii, maanake ni watu ambao wanafunzi moja kwa moja wakija huku taaluma ambayo tunaitoa kupitia kilimo. Kwa hiyo kwenye kurekebisha maanake ukiangalia hivi vitu vyote unavyoviona hapa vimefanywa na wanafunzi moja kwa moja. Mwaka huu na mwaka jana ukizungumzia kuhusu matayarisho, maanake mwaka jana ilikuwa ni issue, kuna issue ya corona. Kwa hiyo maonyesho mwaka jana alianza mwezi wa 5, matayarisho tuseme.
Lakini mwaka huu wametupa gap, maana tunashukuru na mwezi wa pili tumeanza matayarisho. Kwa hiyo hata ukiangalia vitu vingi, karibu ya vitu vyote manake viko kwenye flowering stage. Kwa hiyo baada ya wiki mbili manake wakulima wakija wategemee kwamba watakuta product za kilimo moja kwa moja. Kwa hiyo tofauti manake mwaka jana tulikosa muda, mwaka huu tumepata muda wa kujitayarisha.
Kama ulivyojionea mtazamaji wa Sajuki Online TV, maandalizi na matayarisho yanaendelea vizuri katika viwanja hivi vya Dole. Nikwambie tu, ifikapo tarehe mosi ya mwezi wa 8, usiache kuja katika maeneo haya kupata elimu zaidi kuhusiana na kilimo. Vile vile usiache kusubscribe na kufuatilia chaneli yetu ya Sajuki Online TV kwa kupata mengi ambayo yatajiri katika maonesho haya ya wakulima. Hii ni Sajuki Online TV, mimi ni Sabra Salim Haris.